Sasa mke wangu, ina maana wewe umenitoa ndani unaeleza nini?
Hujui sababu? Ha? Hujui mama yako alichonifanyia?
Sasa mama yangu inapaswa mzoee, yule ni mama tu.
Au wewe ndio umemtuma aje anipige? Eh? Alivyoniumiza. Eh? Angalia.
Ukisema mimi nimemtuma mama yangu unanikosea. Kitu sio kielewa hapa duniani. Najua maisha unayoishi hapa ni magumu sana, kwa sababu unaishi karibu na mama mkwe. Lazima vitendawili kila siku viwepo. Unapaswa kumzoea mama yangu, unapaswa kumlinda mama yangu, lakini iko siku na mimi nitafanikiwa tu.
Nikuulize swali. Ulinitoa kwetu kunileta hapa kwenu nije nipigwe kama ngoma au?
Sijasema pigwa kama ngoma. Wewe ni mke wangu, hiki ni kipindi cha kunivumilia mimi.
Oh, nikuvumilia.
Mke wangu, mvumilivu siku zote anakula mbivu. Maneno yako usiyafanya yakiniweka mimi viashiria ya kuona wewe ukashindwa kunivumilia. Si kwamba maneno unayofanya au vitu unavyovifanya sivijui, na kuvumilia kwa sababu tumetoka mbali sana. Toka nasoma chuo, namaliza chuo, nimehitimu chuo, kwenye graduation yangu ulikuja, tukafurahi, ukaenjoy. Na hichi ni kipindi ambacho mimi cha kunivumilia mimi nikapata ajira. Ninachokuahidi mke wangu, yule ni mama yangu. Matusi unaonyesha mimi usimuonyeshe mama yangu pia. Yule ana uchungu na mimi. Pesa nyingi kapoteza kwangu. Hata dadangu huyu Maya, vitu vingi navivumilia. Dadangu analeta wanaume ndani na waona mjinga azi mara moja, huwa mjinga anamaliza. Kingine nikwambie mke wangu, mpende sana mama yangu, ana uchungu na mimi, tumetoka mbali. Na siku nyingine unapaswa ndugu zangu wavumilia. Nadhani umenielewa. Mimi niko ndani. Mama, sasa mbona umekuja umekaa huku nje?
Ruta, kuna muda mwingine mwanangu nataka kukaa peke yangu. Nimtafakari Mungu, nimemkosea nini mimi? Sasa unavyonipigia makelele mimi sikuelewi. Na ndio maana nilikuacha kule ndani, nimekuja kukaa hapa nje peke yangu.
Mke wangu mimi ana njaa.
Yaani kuna muda mwingine natamani hata nikurudishe tumboni nikuzae tena. Kwa sababu mwanangu hujitambui wala hujielewi. Sasa kama mkeo hajakula, mimi inanihusu nini? Wewe si ndio mumewe? Mpaka ukaamua kuiacha ile kazi ambayo tulikuwa tunaishi maisha mazuri, ukaacha kila kitu kilichokuwa kule, ukaja kuanza haya maisha tena upya kwa sababu ya huyo mkeo. Ulijua fika, unajua ni jinsi gani utaishi naye. Sitaki unipe majukumu yako tena, sitaki.
Lakini mama, unajua kabisa nimeacha kazi kwa kuonyesha upendo wa kweli kwa mke wangu. Sasa mama, ulikuwa ukija hazi.
Kuokoa jahazi?
Jahazi lipi? Nimetoka hapa Ruta, nimeenda kuishi maisha yale ulionipeleka, nikaacha kila kitu changu, nimeacha biashara zangu, mtaji wangu, kila kitu ulifia hapa. Leo nimerudi naanza alifu na kidole hapa. Mimi natoa wapi pesa? Nimefanya lini biashara mimi? Sasa wewe, hayo ni maisha yako na ni majukumu yako. Utajua ni jinsi gani ya kumlea mkeo. Sitaki. Hebu niache bwana. We si mpumbavu, niache.
Kwa mama, mke wangu mimi nitamjibu nini ndani?
Yule kakupenda mkeo na wewe umempenda mkeo, basi mnaweza mkavumiliana tu. Njaa ya siku moja hata haiui. Anywe maji alale. Salome,
Abe mama.
nataka kukuuliza maswali mawili ama matatu, naomba unijibu. Sawa. Unajua fika tulikuwa kwenye jumba la kifahari, Ruta alikuwa na kazi nzuri, lakini amekuja kuiacha ile kazi na kuamua kurudi katika maisha yetu ya awali na kuanza moja. Yaani tumepoteza kila kitu, na sababu ya kuacha kazi ni kwa ajili yako. Aliamua aache kila kitu kwa sababu yako wewe. Na pia kumbukumbu yangu inanirudisha nyuma, kuna mengi uliyoyafanya kwa mtoto wangu, lakini hajawahi kukuacha, na uliyafanya yale kwa sababu tu Ruta alikuwa hana pesa, na ukaongea maneno ya kejeli, fedhuli, kwa sababu Ruta hakuwa na kitu. Lakini Ruta aliamua kukudhihirishia kwamba wewe ndio chaguo lake. Akaacha kazi, akaacha jumba la kifahari, akamwacha pia binti mzuri ambaye ni mtoto wa bosi wake kwa sababu yako. Na kuuliza, utampenda mtoto wangu?
Ndiyo mama, nampenda sana mume wangu mama, na baada ya hayo yote nimeamini kwamba ananipenda mama. Yale yote yashapita mama yangu, nimeamua kuanza upya na mume wangu. Nampenda sana mama.
Hayo unayoyazungumza ni kutoka ndani ya moyo wako au unazungumza tu kunifariji?
Hapana mama, naongea kutoka moyoni. Nampenda sana mume wangu.
Sawa, kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kama kweli unaongea kutoka ndani ya moyo wako, basi naomba mwanangu, futa yote, tuanze maisha upya.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Poa vipi mgoi? Mbona kama vile? Mbona la vipi mwanangu, unaumwa au vipi?
Naomba wapi mwanangu sasa sehemu nenda.
Ah. Noma Serengeti yenyewe huko noma hatari. Oa. Sema nini mwanangu? Mchongo huo mwanangu huyo wenyewe hiyo noma. Oa.
Chombo gani?
Wako. Uko.
Sikuelewa mwanangu, unamaanisha choko unamaanisha nini? Yaani blaza yangu kawa na michezo ya kike. Hawa na tabia gani mwanangu? Kwa sababu unazidi kunichanganya. Jambo la choko sio jambo la kawaida unajua kwa mtoto wa kiume.
Sasa wewe ina maana ulikuwa uoni mwenyewe. Mlikuwa bonge la maisha, yani kwamba hela mlikuwa nazo cheki mpaka leo mnaishi kwenye kijumba kama hichi. Sasa unakuja kuniambia nini? Bla zako choko.
Unajua kila nikifikiria nakosa majibu mshauri wangu. Kwa sababu brother anaita tantalila kinoma. Swali hiyo kama wewe tu unaiona hadi mimi inaniumiza sana mfumo wangu wa kichwa. Ila haina jinsi, sana nadhani mimi nitafanyaje? Kila maamuzi kaamua kuyafanya yeye.
Wewe mimi ndo maana kila siku wewe unanipinga. Mimi nakwambiaga, oa oa. Kili. Yaani wewe ukipiga kisu kimoja tu pa. Mungu mwenyewe kashasema, machoko nini huwa? Karuhusu, oa baba, kili barida, wewe unakuja hapo mazingira fulani unastendia nini? Unamtoa bi mkubwa kule, unafanya mazingira yako fresh kama kawaida, sio wenyewe tunakuwa madoni muda huo, una maana.
Wewe hapo ina maana tunaleta vijana nini uhakika vijana mimi kama wote. Na maana tunawaita nini tuna wanasebenza huko mtaani sisi tunaishi. Kama hivi unavyoona tunakaa hivi, kochi sio hili tena tuna yaani hapa mazingira uhakika tunabadilisha hapo maisha yetu hivi tu.
Hapo nimekuelewa mwanangu. Ila jambo hilo nataka uniachie kwanza kidogo, nifikirie ili mradi nitalifanyia kazi.
Muda wa nini sasa hapo ndo unaponichanganyaga sasa. Muda wa nini? Leo leo nimaliza kabisa. Wauni hatufikiriagi wauni. Wauni hapo hapo kizingua, si wauni tunamaliza wauni haina hiyo babu, hatufagilii.
Sawa. Nadhani mpaka kesho.
Chui, naomba nikuulize kitu. Hivi ni kweli una mahusiano na mamangu?
Ha? Sofia.
Mm.
Sofia. Hivi kweli wewe unapokaa kuniuliza swali kama hilo?
Nakuuliza ndio kwa sababu nishapata habari kwamba wewe una mahusiano na mamangu afu una mahusiano na mimi. Kwa nini?
Sofia, kweli hiyo umekaa umetafakari kwenye kichwa chako? Muda wote uko na mimi. Popote unaponihitaji mimi nakuja. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako mimi nakutimizia. Kweli Sofia, kama ningekuwa na mahusiano na mama yako, lazima kuna vitu ungeviona. Eh? Na kama kuna vitu hujaviona Sofia, maneno kuambiwa, huyo aliyokuambia ni nani? Nataka nimjue. Sababu anaweza kuwa anakuhitaji kwa kutuharibia mahusiano yangu mimi na wewe. Eh? Sofia, mimi na wewe tumetoka wapi? Na wewe unakuja unaniambia eti mimi natoka na mamako. Sofia, yaani ujifikirie hicho kitu, yaani kimekuingia kinini kabisa. Na nani amekwambia kitu kama hicho? Eh?
Usitaki kujua habari kanipa nani imekuwaje. Mimi nakuuliza wewe hapo. Niambie. Hizi habari ni za kweli? Kunizunguka zunguka unamaanisha nini?
Sofia, unanikosea. Hmm? Unanikosea kabisa. Yaani mama yako mtu mzima yule, eh? Kweli? Anaweza yaani naanzaje yani kutoka naye hapa kutembea naye, eh? Sofia. Ah, usinikosee hivyo. Wao umenichoka. Niambie bana. Wewe nifanyie
Chuga, nisikilize kwanza. Naomba nikwambie kitu kimoja. Endapo nitajua ukweli kama kweli unatoka na mamangu, nakwambia mimi na wewe tutafika kaburini vibaya. Utafika umechoka, nitafika nimechoka. Tutakachofanyiana tutaonana wabaya.
Sofia. Nikwambie kitu. Umeona mimi na wewe nishakupromise vitu kibao. Mpaka sasa hivi yenyewe nishapoteza time kibao kwa ajili yako. Wewe mwenyewe ni shahidi. Nishakuhangaikia sana wewe mwanamke kupata maisha mazuri. Eh? Kuishi vizuri, eh? Chochote unachokihitaji mimi nikigharamikia. Nitawezaje kugharamikia watu wawili? Eh? Afu isitoshe yule ni mtu mzima, age imeenda, eh? Yaani ashapagawa na watu wengine huko, afu mimi mwisho wa siku aje animalize na mimi, eh? Sofia, hebu jiangalie mamangu ulivyo, eh? Yaani kweli mimi naweza nikapagawa na mamako?
Na uhakika unachokiongea?
Niko ready mama. Afu mimi sijakuzoea hivyo. Eh? Sio umekutana na nini? Sio ni wivu umekuzidi? Hapana. Haiko hivyo Sofia, mamako mimi namnunuzaga tu pule pombe, nanunulia watu pombe wanakunywa, ila sio kwa mambo mengine. Na nahisi hicho kitu ni kakako amekwambia. Ila kakako hapendi mimi kwenye familia yenu karibu, kwa sababu mimi nakusaidia vitu vingi. Sofia, hivi Sofia, malipo kama hayo, eh?
Sawa.
Eti kipenzi. Mimi kwa hiyo unaniambiaje? Tunabaki au tunasema?
Tukatembea tembea kidogo.
Sio kutembea, najua unapenda swimming. Jiandae tuanze swimming. Sawa? Nakusubiri basi usichukue muda mwingi bibi.
Sawa.
Sawa? Okay, poa. Muone. Napenda raha.
Nilichoenda kukiona kule, siamini kama Salome anaweza kuniacha mimi. Salome anaishi na mwanaume mwingine.
Wewe usichokiamini hapo kitu gani? Hayo ndio maisha uliyoyataka Ruta. Na swala la Salome kuwa na mwanamume mwingine mbona ni kawaida? Alishakuwa naye.
Ukaniona mimi mamako mjinga, mpumbavu, mpaka ukanitukana nisiingilie mahusiano yako, nikafunga bakuli langu likimya.
Sasa mama, hii dunia mimi nimemkosea nani? Eh? Au hii dunia mimi nimeambiwa mateso?
Katafute dunia yako, uishi kwa amani.
Ah mama, nikatafute dunia kati umeenda duniani. Nakumbuka unibeba miezi 9 tumboni. Wewe ni mtu wa pekee kukueleza shida zangu mimi, sio mtu mwingine mama.
Sasa unataka mimi nikujibu nini? Ni maswali gani unaniuliza mimi hapa?
Lakini mama, unaonaje ukienda kumueleza Sasha? Sasha anaweza kanielewa?
Kajaribu bahati yako.